Furaha ya mkulima ni kupanda, kupalilia na kuvuna bila hasara, haswa kutoka kwa wadudu. Na wakulima kutoka Suna Magharibi na Kuria Magharibi hawana tumaini na mimea yao msimu huu baada ya viwavi jeshi kuvamia mashamba yao na kupelekea uharibifu mkubwa.
Hii shamba langu nimekuwa nikiilima kwa miaka 5 sasa, na nikiilima yote inakuwa eka 4.5. Na mara hii tulipolima tukapanda, ikachukua muda mfupi tu baada ya mahindi kuota, tukaanza kuona wadudu hapa, na hao wadudu wameharibu shamba yote. Sasa hata safari hii hatuna hata haja ya kupalilia kwa sababu hakuna kitu vile mnaweza kuona, imekula kila kitu. Na hapa tukilima vizuri na tuvune vizuri, tunapata mahindi kama gunia 50 ama 50 na kitu. Lakini mara hii ni kama tunaenda kutoka bure, kwa sababu mvua pia hakuna na hii wadudu pia wameingilia hii shamba. Sasa hatujui tutafanya namna gani mara hii ili watoto wakule, mama akule na kila mtu akule, kwa sababu hii ndio tegemeo letu kubwa kila mara, kila saa.
Wakulima kutoka maeneo haya ya kaunti ya Migori wasema kuwa wadudu hawa tangu kuvamia mimea yao ambayo wanatarajia kuvuna ili kujiokoa kutokana na janga la njaa. Sasa wanasema juhudi zao za kuomba msaada kwa ofisi za kaunti zimeambulia patupu, kwani wengi wamepea kipaumbele siasa.
Nne nne kila gunia ni kama 100,000 tumepata hasara tayari, kwa sababu mbolea tumenunua, mbegu tunanunua, hatuna muhisani ambaye anatusaidia ama ambaye anatuhifadhi na kitu. Tunapata tu kwa jasho letu na ndio tunapanda naye.
Wakulima hawa wanasema pia wametumia fedha nyingi kupanda mimea na pia kununua kemikali za kunyunyuzia wadudu hawa angalau wawapunguze, lakini bidii yao haina matokeo, wakiomba mashirika na Wizara ya Kilimo kuweza kuwapa usaidizi ili kumaliza wadudu hawa kabla ya kuharibu mimea yote shambani.
Tunaomba serikali atusaidie. Hii chawi imeingia kwa shamba, vidudu imeingia kwa shamba, imekula mahindi zote. Sasa tumelima ikakula yote. Hii shamba tumelima tena imekula. Sasa tunaomba serikali atusaidie.
Uvamizi huu unajia msimu mmoja tu baada ya maeneo mengi ya Kenya kukabiliwa na uvamizi wa nzige na kupelekea uharibifu chungu zima.
Omba Mungu kuhusu hii shida ya wadudu. Tuliomba Mungu atusaidie, lakini tumeona mkono wa Bwana. Mungu ameleta ndege zingine aina mbalimbali, ndogo ndogo na kubwa kubwa, zinakula hizi dudu. Ukiamka asubuhi unawapata tu wako shambani, ni kama wanakuja kuziokota na wanazikula. Penye wamekulia ndio unaona mahindi imebaki kidogo kidogo, lakini bila hawa ndege tungepata hasara kubwa sana, na hata hivyo tumepata hasara.
Agnes Mulewa, Undugu TV.